Khadija ni dada yako, ni dada wa aina gani? Umekuwa naye yule, ni dada wa aina gani?
Naam, naam, nimembeba kabisa Khadija, nimempakata Khadija mikononi mwangu.
Mm. Dada wa aina gani Khadija?
Ni baba mwenye mama mmoja, dada kabisa.
Ndio yuko tabia zake mcheshi.
Mkali sana, mkali kidogo Khadija.
Mkali. Ukimuudhi au inakuwaje?
Kwa sababu mimi najua mkali Khadija tangu tulipokuwa pamoja anakuwa mkali. Kwa hiyo
Kwa hiyo ana hasira za haraka.
sana sana ana hasira ndugu yangu, lakini naona tofauti, labda sasa hivi kabadilika, pengine tangu tulipokuwa kule sasa hivi tofauti, kwa sababu hatupo sana, lakini kuna wakati fulani unakuta unaenda unazungumza naye unamkuta kama ikiwa mambo magumu.
Mm. Mm. Ukali kidogo kaupunguza.
Kama mara ya mwisho nadhani katikati tulikwenda nikakuta kulikuwa kuna matatizo, alifanyiwa mambo Instagram, nikazungumza naye, alikuwa mkali kidogo.
Mm.
Kuna kijana wangu mmoja kijana wangu mmoja sijui mambo ya show hivi, mtu alitaka show hivi, tukazungumza kidogo, alikuwa mkali, lakini tukafika pahali tukaelewa, lakini naona anakuwa mkali baadaye, nadhani anakuwa sasa, labda Mwenyezi Mungu atambadilisha, lakini ana hasira, namjua tangu tulipokuwa pamoja na mkali.
Na kwenye mambo ya Instagram. Mm. Mkaeka sawa. Atambadilisha. Ana hasira. Ni bibi aliyeguswa sana na msiba wa wifi yake, alikuwa mtu wake wa karibu sana, rafiki yake, mbali na uwifi. Walikuwa na marafiki na wifi yake Chiku.
Na nani? Na Chiku.
Mm. Walikuwa na urafiki.
Kwa sababu kama ni urafiki,
Walichanganya wifi na urafiki.
I'm not sure.
Maka walikuwa karibu.
Sina uhakika sana, lakini najua walikuwa ni watu wa karibu, wanazungumza, maanake nilikuwa naona wote, maanake kote kote tu Khadija naona anazoeana na watu wote.
Wanaelewana.
Kwa hiyo hata Leila kwanza alikuwa rafiki yake vizuri tu hivi na hivi, hata Chiku nini.
Mm.
Lakini kama sasa hivi sijaona ile karibu sana, kwa sababu tulikuwa tunakaa mbali. Mimi sijamuona nyumbani bado Khadija tangu nimehamia Chanika miaka yote miwili.
Mm.
Sasa sijui na yeye kama alikwenda kwake, I'm not sure.
Mm.
Lakini wapo karibu kwa sababu wanachati, wanazungumza, wanasalimiana, wanazungumza.
Mm.
Najua hivyo, wala hakuna tatizo, kwa sababu kama kulikuwa na tatizo ningelijua, lakini tatizo nilikuwa silioni, na alhamdulillah nakaja kaona na kalilia mengi, na yeye pia kajifungua mara nyingi, watoto kakosa.
Mm.
Kwa hiyo pengine na lile pia limemchoma, limemtonesha.
Mm. Limemchoma, limemkumbusha na mambo yale.
Kwa hiyo na mtihani huyu anaona ndo kaka na yeye hana mke, hivi na hivi, pengine mambo mengi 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 mengi.
Mm. Kwa hiyo mengi
Mwenyezi Mungu atamsaidia naye.
Amin. Maneno yamesemeka huko mitandaoni, maneno yalikuwa mengi sana. Khadija alimnyima wifi yake mkono mkubwa Leila. Wewe unalizungumzaje kama kaka la kumnyima mkono? Mimi sikuona, ila watu waliliongea kama lipo kweli au kama lilitokea au halijatokea, watu ni dhana tu.
Sasa
Labda unaliongeleaje kama kweli lipo au halipo?
kwa hili kwanza namwomba Allah anisimamishe katika istiqama, nizungumze haki ilivyo, na haki ukizungumza inakuwa ngumu, lakini Allah asinipeleke kwenye batili, nizungumze haki ilivyo, kwa sababu hapa kidogo kunaweza kuwa kuna mtihani, na Mwenyezi Mungu asinipe huo mtihani.
Mm. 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 Mm.
Kama mimi sijui, sijamuona,
Ndio. Ndio maana na mimi nasema sijui, watu wanasema.
kama ni kweli imetokea hivyo, kafanya kosa.
Mm.
Kama ni kweli kafanya hivyo, mfano ndo Leila akapeleka mkono yeye akaukataa au sijui vipi, si sawa.
Mm.
Kwa sababu kama yeye ni binadamu na hili jambo kama limezungumzwa, kusema kweli mimi sijaliona, kwa sababu huo mtandao yani ndo jana, si juzi, ile jana ndo nimeingia, na nimeingia kwa kuposti kwa sababu nimeona watu wananipa pole nyingi nini, na kijana wangu akanambia, bwana wa Instagram wanakuandika, wanakupa pole, wanamtakia msamaha marehemu.
Mm. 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 Mm.
Nikasema basi acha nifanye heshima, kwa sababu mtandao nao una mambo mengi.
Mm. Mm.
Madhali leo ameamua mtandao leo kunisema vizuri, alhamdulillah.
Mm.
Maana mtandao huo nilitukanwa mimi kama mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo naona basi si mbaya, mimi nikatoa shukrani zangu na kusema yale maneno mawili matatu.
Mm.
Mimi kwenye mtandao nautumia sana kupeleka dawa basi. Kwa hiyo na leo nimeposti asubuhi Alislamu nadhifu, kwa sababu nimerekodi video nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Nikipata bando ya kutosha na kuwa naweka mwenyewe.
Mm.
Kama nikiwa kimya natulia. Kwa hiyo kama akafanya hivyo si jambo zuri, kosa, kwa sababu kama mfano hii Ramadhani ndo hapa ndo kwenye mtihani, kwa sababu ili ufunge kwanza mbadilishe mawazo.
Mm. Amekosea. Mm. Mm. Mm.
Yani kama una mtu ulimnunia, ili saumu yako ikubaliwe, hiyo ndio neno la kisheria, ili saumu yako ikubaliwe lazima uunge udugu, umalize Zile sintofahamu.
Mm. Mm.
Ndio maana unaambiwa kila mwaka ikifika Ramadhani watu wanapatana, wanaelewana.
Ndio.
Sasa walokuwa yoyote, yani hili iliko kwenye dini, kama umenuniana na mumeo na dada yako na ndugu yako, mkweo, wifi, sijui nani, kama hamjaendelea kuzungumza na mmefika pahali bado mmeshinda na njaa, mle tu.
Wanaanza upya. Unalimaliza. Mmeshinda na njaa.
Na kama imetokea mtu anatoka ananyanyua mguu wake, na hii hadithi tumefundishwa chuoni na Khadija anaijua, anayenyanyua mguu kwenda kumsalimia mwenziwe kwamba kuondosha lile jambo, akanyanyua mguu wake mpaka kule, yule aliyemwendea akafariki, huyu Allah anamsamehe huyu aliondoka alinyanyua mguu.
Shari.
Kwa hiyo kama ndo Leila kanyanyuka kaenda kumpelekea na mkono, kama ndo kweli, manake la hasha, sitaki kuambia oa mpendelea mkewe au sitaki kupenda oa mpendelea dadaye.
Mkono. Wewe umelimaliza.
Sikuwepo, nalisikia kama wanavyosikia watu, lakini ni kweli na utaratibu uko hivyo, ni si vizuri.
Walivyolisikia wao.
Kwa hiyo kama yeye ni binadamu, nadhani ataona si vizuri. Si vizuri.
Hata omba msamaha kama kama
Si jambo la kuomba msamaha, ni jambo la kurekebisha.
la kulifanya.
Manake kuomba msamaha alafu kesho kafanya tena si sasa. Ni kurekebisha tu vitu vile vidogo vidogo, mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Kwa sababu ndo haya, ndo kabaki yeye. Ndo kabaki yeye. Litalotokezea yeye ndo mke wangu, hakuna ujanja.
Ulimwambia aje kwenye msiba mara baada ya kufariki au yeye mwenyewe tu Leila alikuja?
Nani?
Leila aliposikia mwenzie amefariki alikuja mwenyewe au ulimwambia?
Leila nilimpigia simu, manake mimi marehemu tangu saa 4 asubuhi, saa 3.
Hiyo nitakuja unihadisie ilivyokuwa. Nataka nijue.
Kwa hiyo nimemwambia Leila, nilipomwambia msiba akaniambia kwani nini, kwa limetokea nini? Nimeona ana change na mimi mwenyewe siko vizuri, basi nikamwacha. Nimekaa nikaenda nikamfuata nikaenda nyumbani nikashusha shusha vitu kwenye gari, nikamwambia mimi yani nilikuwa kwanza siko vizuri. Kusema kweli sijui tena nilimwambia neno baya, sijui au hata si yule. Kwa hiyo lakini nikamwambia bana, mimi naondoka, naenda msibani, naenda kulala. Kesho tutafuatilia maiti. Ndicho nilichomwambia. Sikumwambia njoo msibani, wala yeye hakuniambia twende msibani. Nimekaa hapa usiku sijui saa ngapi, kwa sababu message ninayo. Akanitumia message, mume wangu pole, ujikaze, ustahimili, kitu kama hicho. Je, naweza kuja msibani? Mimi nikamjibu itakuwa vizuri. Mwenyewe kana nikamwambia itakuwa vizuri ukija msibani. Ndio jibu la mwisho. Haya, inshallah basi. Sasa kumuona mimi nimekuja kumuona wakati ni kichwa kinaniuma, macho yamefumba, sijui naona kiza, ndo nimemuona alinitia maji ya kichwa, ile Vicks ya kusugulia, nimemuona yeye, nishamaliza kila kitu.
Alikuwa anakuhudumia.
Kwenye gari aliitwa yeye, nikamwambia msije mkaita mtu mwanamke akanishikashika. Kwanza nimefunga alafu nataka niwe salama. Kwa hiyo kama mtu naomba maji yangu, kichwa changu kitoe maji. Alafu nilikuwa nasema vile kama nimelewa, yani nilikuwa siwezi kunyanyua mikono, yani nilikuwa sijui nimefanyaje. Basi ni hivyo.
Ndio akaja akakuhudumia.
Basi kama kaja kwa hiyo nikashukuru.
Kwa hiyo ulichukuliaje mkeo alipokuja kushiriki vizuri?
Kanifariji kusema kweli.
Watu wanasema
Jambo gumu sana unajua.